Mambo ni aje Tanzania? Unaijua kazi wewe? Unajua kazi kama kazi? Unajua kwamba ukifika Big Brother kuna CD? Hebu kaa na mimi. Leo tumedondoka mitaa fulani hivi, utakwenda kuijua muda si mrefu, na tunapiga stori na jamaa yetu hapa, atatuambia anaitwa nani, lakini ana changamoto gani katika kazi zake. E bana, mambo vipi?
Mambo freshi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Unaitwa nani ndugu yetu?
Mimi naitwa Big Brother.
Big Brother. Big Brother unapatikana wapi mwana?
Napatikana Mshaka, iko Karagwe.
Aha, Murushaka, wilaya ya Karagwe. Ndio. Ofisi yako hii naona kuna bidhaa tofauti tofauti. Unaweza kutuambia labda bidhaa ambazo zipo na zinapatikana kwa mara nyingi na zinatoka katika ofisi yako?
Kiukweli bidhaa zipo nyingi, kuna simu, bufa, balbu, junction, switch, ya kila aina ya vifaa vya umeme vinapatikana hapa.
Ndio. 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 Kwa hiyo ukifika Big Brother, kwanza kitu cha msingi ni kwamba ukishafika Big Brother unaweza kujinyakulia bidhaa tofauti. Amekwambia zipo simu, lakini bidhaa nyingi. Mfano kama hapa nyuma yangu kuna bonge la CD. Wewe ni mpenda sinema wewe? Hebu kaa hapa, alafu anaongea mengi Mr. Eto. Katika kazi zako hizi namna unavyofanya kila siku, kuna changamoto gani hasa katika kuendesha biashara yako kwa ujumla?
Kiukweli changamoto ni nyingi zipo, lakini hivyo hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi inaenda.
Ndio.
Changamoto kwa mfano katika uuzaji wa simu, simu mimi sitengenezi mimi, naagiza.
Ndio. Ni kweli.
Nikiagiza kuna simu nyingine nitaileta nitakuta haiwaki.
Ndio.
Hiyo na yenyewe inaweza ikawa changamoto kunirudisha nyuma.
Ndio.
Unakuta saa nyingine natuma bufa.
Ndio.
Bufa hiyo nikileta nakuta yenyewe haiwaki.
Oh, kwa hiyo kwa maana hiyo ukishaagiza simu na umefika unaiwasha haiwaki, hasara kwako hiyo.
Haiwaki. Hey, hasara kwangu.
Da, kumbe kazi zina changamoto. Kwa hiyo changamoto kubwa sana anayoitamka hapa Big Brother anakwambia changamoto ipo pale anapoagiza bidhaa, kwa sababu yeye atengenezi simu wala atengenezi sabufa, umeona? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba akishawasha na isipofanya kazi, fahamu kabisa ni hasara kwake. Kumbe hii ni moja ya changamoto iliyopo katika kazi zake. Ndio, na labda katika utokaji wa bidhaa kwa mfano, nikiangalia Murushaka kidogo naona imekuwa na ofisi imenoga kweli, imesheheni bidhaa tofauti tofauti. Ni bidhaa gani hasa ambazo zinatoka kwa wingi?
Kwangu mimi bidhaa inayotoka nyingi sana kwangu ni bufa na simu.
Ndio. Okay. Ndio. Na vipi labda kuhusu CD kama hivi?
CD hizo Mrushaka ni wapenzi sana wa season.
Ndio.
CD lazima nauza sana sana.
Aha, unauza sana. Vizuri sana. Na labda ni kitu gani ambacho kwa ufupi unaweza ukawashauri vijana wenzako ambao wamekaa mpaka sasa hivi wanakuambia bwana, maisha ni magumu? Una neno gani la kuzungumza nao?
Hapo cha kuwashauri vijana ambao wamekaa mtaani ni kwamba wafanye kazi. Kazi zipo, hata ukipata mia mia kila siku, namshukuru Mungu.
Ndio. Ni kweli. Na kitu ambacho nimejifunza kwa Big Brother bwana, pamoja na kupigwa hasara zote, ameshaagiza mzigo lakini bado anaendelea kukomaa. Hii inaitwa MTTV. Tunaliwasha na mwanzo mwisho tunazidi kupiga story na washikaji zetu wengine. Bwana Big Brother, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na kuweza kupiga story na sisi. Siku nyingine tutakuwa pamoja na wewe tukizungumza changamoto kama hivi. Tunakushukuru sana kwa muda wako.
Karibuni tena.
Asante.
Changamoto nazozipata ni nyingi, hasa kwa upande wa uuzaji wa biashara.
Changamoto zipo nyingi.
Kero, maombi kwa serikali, ushauri, nini tufanye tupate kufanikiwa.
Ningeshauri serikali ituangalie sisi wafanya biashara wadogo wadogo ili tuweze kuinuka, halafu na upande wa mikopo itulegezee malipo.
Kuna kitu ambacho hakilipi kwa ya maisha. I believe in this life. Uza bonda, uza biskuti, uza cheni, kuwa machinga, fagia barabara, deki nyumba, kuwa house boy. Sasa hivi kuna hata house boy. Kila kitu kinalipa, ili mradi usifanye vitu ambavyo ni difference in your country.
Mambo vipi Tanzania? Kwa mara nyingine MTTV tumedondoka kitaa kimoja hivi, na muda si mrefu utakwenda kujua vitu vingi kuhusiana na ndugu yetu huyu. Tumemtembelea hapa ofisini kwake kuweza kujua Ana changamoto gani, kama ilivyo kazi yetu kwamba tujue Watanzania wana changamoto gani katika kazi zao, lakini hata ushauri. E bana kaka, mambo vipi?
Fresh na kweje brother?
Mi niko poa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joshua Mbehoma.
Anaitwa Joshua Mbehoma. E bana, ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Nyakahanga, ni mfanyabiashara wa hapa Omurushaka.
Okay. Ukimhitaji Mr. Joshua bwana, unampata hapa hapa Murushaka. Na hebu tuambie, naona ofisini hapa kuna bidhaa nyingi ambazo zipo, na unaweza kutuambia labda ni bidhaa gani ambazo zinatoka kwa mara nyingi?
Kwanza nitambulishe ofisi yangu ofisi yangu inaitwa Mbehoma Secretarial Service.
Ndio,
Inatoa huduma zifuatazo.
ndio,
Huduma zinazozitoa za kwanza, inatoa huduma za kistationari, vitabu vya shule, madaftari na bidhaa zote zinazohusiana na masuala ya shule yote.
ndio, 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 ndio,
Pengine kwa upande wa pili na bidhaa za na sajili laini.
ndio,
Kwa upande wa tatu nizungumzie upande wa M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na CRDB simu account.
ndio, ndio,
Hizo huduma zote zinazopatikana kwenye Mbehoma Secretarial Service.
ndio. Bwana, ukifika Mbehoma hapa unaweza kupata mambo yaliyosheheni kama alivyosema. Kwa hiyo kikubwa, labda ningependa kujua una changamoto gani hasa katika hii kazi yako?
Katika kazi yangu, kwa changamoto kubwa ninayoipata kwa sasa, kwanza ni kuhusu kushusha bei ya kahawa na kwa upande mwingine kuonekana kwamba hii kahawa wateja wetu wanapopeleka hiyo kahawa kule hawapewi hela kwa wakati, inatufanya tukose wateja wa kuweza kununua bidhaa zetu kwa wakati.
Ndio, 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 ndio. Aha, kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba wateja wako wengi ni wakulima. Okay, sawa sawa, vizuri sana. Labda katika bidhaa zako hizi ni bidhaa gani ambayo inatoka kwa mara nyingi sana?
Bidhaa inayotoka kwa mara nyingi mimi sana sana naendana na misimu.
Ndio,
Misimu ya shule huwa naenda vizuri, tofauti na hii misimu ambayo ni tofauti na misimu ya shule.
sawa sawa.
Lakini hii misimu ya kawaida huwa naendana na M-Pesa, Airtel Money kama nilivyoelezea mwanzo.
Kikubwa zaidi nitakachoomba tu utuambie kama sisi vijana, kwa sababu vijana wanasema ni taifa la kesho. Sasa unawaambia nini vijana wenzetu ambao wako mtaani na wamekaa wametulia, wamebweteka, wanakuambia kwamba maisha ni magumu, unawaambia nini vijana kama hao?
Vijana kama hao kwa kweli ninachotaka niwaombe wajitahidi watafute fursa mbalimbali ambazo ziko mtaani kwetu, kama fursa za kujiajiri na wengine kufanya kazi, kujituma ili uweze kupata kipato.
Ndio, ndio. Kwa hiyo kikubwa bwana, unaombwa kijana kama kijana kuweza kujishughulisha, kutoacha kutamka maneno, hebu anza kufanya vitendo kama Mr. Joshua anavyofanya. Japo ni biashara ama ni kazi ya msimu, anategemea M-Pesa na Airtel Money, Tigo Pesa. Kwa hiyo ukifika hapa, wewe huduma zote utaweza kuzipata kwa ujumla. Mimi nikwambie usiache kusubscribe katika channel yetu ya MT TV, utaweza kupata habari nyingi.
Shauri
Kikubwa turudi kwa Mr. hapa tuambie anashauri nini hasa kwa jamii kwa ujumla.
jamii kwa ujumla na vijana wenzangu, kitu ambacho ninawashauri kwanza katika swala la kujiajiri, kufanya biashara kama hii hapa, ni biashara ambayo haihitaji mtaji mrefu kwenye kuanza.
Ndio,
Mtaji unaokuwa nao unathubutu hivyo hivyo, unafanya hiyo biashara. Ukisema kwamba upate mtaji mkubwa utaweza kuupata. Kwa hiyo ukishapata mtaji wa namna hii, mtaji mdogo, 100,000, 200,000, 300,000, wote tumeanza hivyo, lakini unaona sasa hivi biashara yetu zinaweza inapanuka kwa sababu tumethubutu na tumeweza.
ni kweli. Ndio, ndio.
Ndio ninataka kuambia vijana wenzangu.
Tunakushukuru sana Mr. Joshua, kwa mara nyingine tutakuwa pamoja. Kumbuka kama ilivyo kawaida, kipindi hichi kimedhaminiwa na M Production kwa ujumla, lakini chini ya carpet akiwepo Mr. Shamir Bakina, Master Diet. Huyu jamaa anasimamia masuala mazima, unaishi vipi katika uzito ambao ni sahihi. Unaweza ukamcheki pia Instagram pale, anapatikana kwa jina hilo hilo Shamir Bakina. Usiache nafasi yoyote, Shamir Bakina, follow kuweza kuwa pamoja na yeye.
Changamoto nazozipata ni nyingi, hasa kwa upande wa uuzaji wa biashara.
Changamoto zipo nyingi.
Kero, maombi kwa serikali, ushauri nini tufanye tupate kufanikiwa.
Ningeshauri serikali ituangalie sisi wafanya biashara wadogo wadogo ili tuweze kuinuka, halafu na upande wa mikopo itulegezee malipo.
Kuna kitu ambacho akilipi kwa ya maisha. I believe in this life. Uza bonda, uza biskuti, uza cheni, kuwa machinga, fagia barabara, deki nyumba, kuwa house boy. Sasa hivi kuna hata house boy. Kila kitu kinalipa, ili mradi usifanye vitu ambavyo ni difference in your country.